Historia yangu ya kuchora imeanzia nilivyokuwa niko shule ya msingi, na wakati nilipofika darasa la tatu, walimu walianza kuona uwezo wangu wa kuchora na historia yangu ilianzia hapo, wakawa wananitumia kwenye kuchora kazi mbalimbali zinazowasaidia kufundishia. Mimi huwa nachora picha za aina zote, nachora kwenye hard copy lakini pia nachora kwenye software. Kwa hiyo hii iPad Pro nilinunua na inanisaidia kwa kiasi kikubwa sana kuchora picha zangu katika sehemu hii. Wazo la kuchora nalipata kutoka kwa mteja, anataka nichore picha gani. Nikishachora picha zangu huwa nazisambaza kwa kutumia mitandao, na huwa natumia Instagram. Instagram natumia Mohamed_Likusi, lakini pia kwenye Facebook huwa natumia Mohamed Likusi, kuna fan page yangu iko pale. Lakini pia huwa nasambaza kazi zangu kwa kutumia WhatsApp groups mbalimbali, na watu huwa wanazisambaza kwenda sehemu zingine. Wazazi wasikalili wakaona kwamba usome uajiriwe serikalini au uajiriwe private ndo uwe umepata ajira, ndo uwe una uhakika wa kuishi.
Inawezekana ukawa una kipaji lakini ukashindwa kukitumia kutokana aidha na muda unaoukosa kutokana na kazi zako, au pia kutokana na labda umekosa fursa ya kuifanya kazi yako ambayo ni kipaji ulichokuwa nacho. Mimi naitwa Adam Chauya kutokea hapa Concept TV. Nipo na Mwalimu Mohamed Likusi ambaye ni mwalimu kutokea shule ya msingi Hekima iliyopo katika kata ya Tandale katika manispaa ya Kinondoni. Yeye ni mchoraji, ana kipaji cha kuchora katuni ama tunaviita vibonzo, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kuchora picha yoyote ile. Ulipata wapi wazo la kuanza kuchora vibonzo?
Mimi kwanza kabisa historia yangu ya kuchora imeanzia nilivyokuwa niko shule ya msingi, na wakati nilipofika darasa la tatu, walimu walianza kuona uwezo wangu wa kuchora na historia yangu ilianzia hapo, wakawa wananitumia kwenye kuchora kazi mbalimbali zinazowasaidia kufundishia, lakini pia kazi ambazo zilikuwa zinatusaidia sisi kujifunza masomo ya aina mbalimbali, lakini pia kazi ambazo zilikuwa zinasaidia madarasa mengine waweze kujifunza na kufundishwa na walimu wao. Kwa hiyo historia yangu ilianzia pale, na pia nakumbuka wakati niko darasa la tatu mwishoni tuliingia kwenye mashindano ya kuchora ya mkoa na nilishiriki. Nakumbuka nilishika nafasi ya tatu kimkoa, nikapewa zawadi ya saa ya mkononi. Kwa hiyo tangu kipindi hicho ile saa ya mkononi imekuwa ni kama kumbukumbu katika maisha yangu na nimekuwa nikikumbuka. Kwa hiyo imekuwa ikinipa moyo ni kuendelea kuchora tangu nilikuwa niko mdogo, lakini mpaka leo naendelea kuchora. Lakini pia nilivyoingia Dodoma Sekondari, nilisoma kuanzia form 1 mpaka form 4, lakini wakati niko form 3 nilisoma somo linaloitwa Fine Art, somo ambalo ni somo la kuchora na ni somo la option, somo la kuamua nisome au nisilisome hilo somo, sio somo la lazima. Kwa hiyo nilisoma somo hilo tangu nikiwa form 3 mpaka form 4, na bahati nzuri nashukuru nilikuwa nikifanya vizuri katika somo hilo mpaka namaliza form 4, nilifaulu vizuri na kuendelea na masomo. Baadaye kwenda chuo, nikamaliza chuo, nikaja nikaajiriwa. Kwa baada ya kuajiriwa nikajiendeleza kujifunza kuchora, kaendelea mpaka kesho, mpaka leo naendelea kujifunza. Kwa hiyo ni historia yangu imeanzia huko tangu shule ya msingi mpaka hapa nilikofikia sasa hivi.
Baada ya kumaliza masomo yako ya shule ya msingi na kwenda sekondari, baada ya hapo uliendelea kujifunza tena au umetumia kipaji chako kuendelea na kuchora?
Mimi nimekuwa nikijifunza kuchora kwa kupitia mitandao ya kijamii. Kwanza baada ya kuajiriwa nimetafuta wapi nilikuwa nakwama na solution yake ni ipi. Kwa hiyo nilikuwa na changamoto ya kupata vifaa vya kuchora, na kwa sababu nilikuwa sina fedha, lakini baada ya kuajiriwa nilikuwa nikitumia mshahara wangu kununua baadhi ya vifaa kuendelea kujifunza kuchora. Kwa hiyo nimekuwa nikichora kwenye hard copy, lakini pia kwenye soft copy nimeanza kuchora. Nafikiri huu ni mwaka wa tatu sasa hivi tangu nimeanza kutumia software kwenye kuchora, lakini vifaa hivi vyote nimeanza kuvijua kwa kupitia mitandao, kwa kutumia YouTube, kwa kutumia social network mbalimbali. Kwa hiyo nimeanza kuvifahamu kupitia huko. Kwa hiyo nimekuwa nikijifunza na kuvifahamu vifaa hivi, lakini pia ikanilazimu kuweza kutafuta fedha kwa ajili ya kununua hivi vifaa kuendelea kujifunza zaidi.
Na katika uchoraji wako wa vibonzo, Umejikita hasa katika kukosoa au katika kusifia?
Mimi nachora vibonzo vya aina zote. Nachora vibonzo vya kukosoa, lakini pia nachora vibonzo vya kusifia. Unajua siku zote ilivyo, mtu akifanya vizuri mwambie umefanya vizuri, muonyeshe kwamba umefanya kitu kizuri. Lakini pia anapokosea jaribu kuonyesha kwamba ulichokifanya umekosea sehemu fulani, unatakiwa ufanye hivi. Kwa hiyo nimekuwa nikichora vibonzo vya kukosoa, lakini pia nimekuwa nikichora vibonzo vya kusifia katika sehemu ambazo naona ziko sawa kwa mtazamo wangu.
Mtazamaji, ilivyo ni kwamba hata wewe unapokuwa unakosolewa kuna nyakati unakuwa unaumia. Labda ni hajawahi kutokea mtu ambaye umemkosoa akaja labda ama ukapata athari yoyote kutokana na kukosoa kwako?
Ukosoaji kwanza inategemeana na mtu anavyochukulia yale mawazo ambayo umeyaonyesha katika mchoro wako. Kuna ukosoaji, kuna mtu mwingine anakukosoa kwa njia ya mafumbo. Yaani picha yake ameichora lakini inakuwa na tafsiri nyingi tofauti tofauti. Lakini kuna mwingine anakukosoa kwa mchoro ambao directly unaonyesha, hata mtu akikaa akiangalia ile picha anagundua ni kitu gani ambacho wewe umekichora katika ile picha. Kwa mimi nimekuwa nikichora katika namna zote, inategemeana sasa na picha ambayo ninavyoona itakaa vizuri katika mtazamo upi na kwa kiasi gani inaweza ikaisaidia jamii au ikasaidia taasisi fulani au watu fulani waweze kubadilika kulingana na mtazamo wa ile picha. Athari, kwenye upande wa athari katika kukosoa, athari zimeshawahi kutokea. Kuna katuni ambazo nilikuwa nikichora, nimewahi kuchora kuna katuni ambayo ya taasisi fulani nimewahi kuchora, ilikuwa ikiwakosoa wale jamaa katika utendaji wao na namna wanavyofanya kazi zao. Lakini baada ya kuchora ile katuni, kuna mtu alinitafuta akahitaji ajue ile katuni nani kanituma nichore, lakini bahati nzuri sikuweza kumwambia nani kanituma nichore ile katuni. Hata licha ya yeye kuniahidi kunipa zawadi, kuniahidi kunipa kitu kikubwa nikimtajia, lakini sikuweza kufanya hivyo kwa sababu ingekuwa ni kinyume na maadili na ingekuwa isingeweza kuisaidia taasisi ile. Lakini katika upande wa mabadiliko ishawahi kutokea na watu wamebadilika katika taasisi ile, kwa sababu pia nimeona ile taasisi ambayo ni taasisi ambayo pia mimi mwenyewe huwa naifahamu kwa karibu zaidi, kwa hiyo naijua, kwa hata utendaji wake pia nilikuwa nikiufahamu. Kwa hiyo kuanzia hapo nimeona athari zilikuwepo na watu wa taasisi ile walibadilika kulingana na mchoro ule. Nikishachora picha zangu huwa nazisambaza kwa kutumia mitandao, na huwa natumia Instagram natumia Mohamed_Likusi, lakini pia kwenye Facebook huwa natumia Mohamed Likusi, kuna fan page yangu iko pale. Lakini kwenye Instagram pia na account pale ipo, natumia jina la Mohamed Likusi. Lakini pia huwa nasambaza kazi zangu kwa kutumia WhatsApp groups mbalimbali na watu huwa wanazisambaza kwenda sehemu zingine. Lakini pia nimewahi kuchora kwenye gazeti fulani vibonzo, gazeti la Dar es Salaam hapa hapa, lakini pia gazeti la Dodoma nimewahi kuchora. Kwa hiyo sehemu hizo ndio huwa vibonzo vyangu huwa vinatoka, na pia na mipango ya kusambaza vibonzo vyangu kwenye television kama itafanikiwa, kama Mwenyezi Mungu akijalia.
Sasa hivi ni mwalimu. Sasa je, wanafunzi ambao unawafundisha hapo shuleni unawasaidia vipi ambao wana vipaji kama kipaji chako?
Shuleni kuna wanafunzi ambao wana uwezo wa kuchora, na nakumbuka kabla ya corona tulianza mpango wa kuwasaidia namna ya kuchora, lakini mpango ule ulikuja ulisimama baada ya corona kuingia. Kwa hiyo baada ya corona kuingia mambo yale yalisimama kwa muda, lakini pia nina mpango wa kurudi. Changamoto niliyokuwa nikiipata mwanzo nilikuwa ni ukosefu wa vifaa kwa ajili ya kuwasaidia, maana wanafunzi ni wengi. Kwa hiyo nilipata changamoto hiyo, na bahati nzuri changamoto hiyo nilianza kuitatua taratibu. Mpango huo ukishakamilika, nadhani Mwenyezi Mungu akijalia nitaanza tena kuwasaidia wale ambao watahitaji niwasaidie.
Ni wewe naona una kifaa hiki.
Hii inaitwa iPad Pro.
Hii ni iPad Pro.
iPad Pro ambayo pia naitumia kwenye kuchora kama njia mojawapo ya kuchora picha kwa njia ya software. Lakini pia nilikwambia kwamba mimi huwa nachora picha za aina zote. Nachora kwenye hard copy, lakini pia nachora kwenye software. Kwa hiyo hii iPad Pro nilinunua na inanisaidia kwa kiasi kikubwa sana kuchora picha zangu katika sehemu hii. Na kizuri kinachonisaidia zaidi hapa, sipati changamoto ya rangi. Unajua changamoto tunayoipata sisi wachoraji mojawapo ni upatikanaji wa vifaa. Unaweza kuwa unatafuta rangi ya aina fulani. Kumbuka uchoraji unahitaji rangi ya aina fulani, rangi maalum.
kwenye kuchora picha. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye maduka ya kununua rangi au vifaa vingine vya kuchora ukakuta vimeisha au hamna. Lakini saa hii pia inanisaidia kwenye utafutaji wa rangi, kwa sababu iPad Pro hapa ilipo ni ina uwezo mkubwa katika kuchora na rangi aina zote zinapatikana humu, na michoro pia inanisaidia katika uchoraji wake, inakuwa ni rahisi zaidi. Wazo la kuchora nalipata kutoka kwa mteja, anataka nichore picha gani. Lakini kama nachora picha mimi mwenyewe nikihitaji kuchora kibonzo cha aina fulani, mimi mwenyewe nakaa najaribu kubuni wazo. Kwanza naangalia changamoto ya kitu fulani, alafu changamoto hiyo ndo nakaa naitengenezea wazo la kuchora kibonzo cha aina fulani. Kwa hiyo wazo linaanzia kwenye upatikanaji wa changamoto na namna ya kuichora hiyo picha. Unakaa kwanza unaangalia namna utakavyoiseti, unafanya sketching, ukishafanya sketching unaangalia mchoro wako umekaa vizuri, na ukichora ukikamilika, mtazamaji wa ile picha anaweza akapata ujumbe moja kwa moja, au inaweza ikasababisha asielewe zaidi, au anaweza akatafsiri tofauti. Kwa hiyo wazo linakuja na hakikisha, na huwa nahakikisha kwamba uchoraji wa picha ujumbe unafika kwa msomaji kwa jinsi ambavyo mimi lengo langu nahitaji lifike.
Wakati natazama katika kifaa chako hiki, nimeona kuna sungura kwenye upande wa vibonzo unavyochora. Kuna sungura anakuwa anahoji. Sasa huyu sungura wakati unamweka, yani ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukawaza kwamba sungura awe kama ndio, kama vile nakumbuka hata Masudi Kipanya kuna kile kipanya chake mpaka tukamuita Masudi. Lakini hebu zungumzia kwa upande wa hiki kisungura ambacho unakitumia katika kuhoji vitu mbalimbali ambavyo unataka aidha ni kukosoa au kusifia.
Idea ya sungura imeanzia baada ya kwanza sungura ni mnyama ambaye yeye ana sifa ya ujanja, ana sifa ya kugundua vitu, ni mjanja mjanja, anajaribu kuvumbua vitu. Kwa hiyo sungura ni mnyama ambaye ana sifa nzuri kwenye jamii, na wazo la sungura lilikuja baada ya kukaa na kukumbuka masomo ambayo tulikuwa tukifundishwa shule ya msingi na kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na kibonzo kitakachokuwa kinaitwa kasungura. Kwa hiyo kasungura ni kibonzo ambacho nimekibuni mwenyewe na ni kibonzo ambacho kinasaidia kufikisha ujumbe kwenye jamii. Lakini bahati nzuri kibonzo cha kasungura nimekisajili katika taasisi husika, na pia mi utoaji wangu wa kazi zangu za sanaa ni kazi ambazo zimesajiliwa na zimeruhusiwa kutoka na taasisi husika. Kwa hiyo kasungura ni kibonzo ambacho kimekaa, lakini ukikiona kibonzo kile unajua kibonzo hichi ni cha mtu fulani, cha mchoraji fulani anayeitwa Likusi, na kibonzo hicho mimi mwenyewe nilikibuni na kiko vizuri nadhani.
Labda Mwalimu Mohamed, mipango yako ya baadaye katika uchoraji wa vibonzo pamoja na picha mbalimbali, ni ipi mipango yako?
Mipango yangu katika uchoraji, kwanza nimepanga nisaidie watoto ambao wana uwezo wa kuchora lakini wamekosa msaada kutoka kwa wazazi. Lakini sio watoto wa shuleni peke yake, mpaka watoto wa mtaani. Mwenyezi Mungu akijalia mipango yangu ikienda salama, basi nitatekeleza hiyo ahadi. Lakini pia kuwasaidia wachoraji ambao wanahitaji kusaidiwa. Kuna wachoraji wapo lakini wanakosa nafasi za kuchora, wanakosa fedha. Kwa hiyo nimeplani kuja kuwa na kampuni ya kuchora, kampuni ambayo itakuwa inafanya kazi ya kuchora michoro ya aina mbalimbali ambayo itahitajika katika nchi yetu. Lakini pia wachoraji hao watapata nafasi ya kuajiriwa katika kampuni hiyo na itasaidia wao waweze kupata vipato na kuendeleza familia zao.
Tunamaliza mwaka 2020 na tunaelekea mwaka 2021. Labda una kipi cha kuambia wazazi ambao wana watoto wenye vipaji kama kipaji chako cha uchoraji na vipaji vingine?
Wazazi wasikalili wakaona kwamba usome uajiriwe serikalini au uajiriwe private ndo huo umepata ajira, ndo huo una uhakika wa kuishi. Kuna wachoraji wakubwa na kampuni, wachoraji wakubwa mfano kuna Marco Tibasima, yeye ana kampuni kabisa ya kuchora, lakini kampuni ile wachoraji wengi huwa wanafanya kazi katika eneo lile na wanapata ajira na wanapata fedha.